Naam, na sasa ni jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam linawashikilia watu 39 katika operesheni ya kuwakamata wahamiaji haramu wanaofanya kazi na biashara zinazoweza kufanywa na Watanzania kwenye eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, linawashikilia Watanzania wawili waliobainika kufanya biashara ya usafirishaji haramu wa Watanzania nje ya nchi. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia ana taarifa zaidi.
Operesheni hiyo imefuatia siku chache baada ya naibu waziri wa mambo ya ndani Yusuf Masauni kubainisha kuwa inalenga kuwakamata na kuwafikisha mahakamani kisha kuwarejesha katika nchi zao wageni hao wanaoishi huku wakifanya kazi na biashara kinyume cha sheria au kufanya shughuli zinaweza kufanywa na Watanzania. Miongoni mwa waliokamatwa katika operesheni hiyo ni raia wa China 25, wa Ghana watatu, wa Kongo watatu, wa Nigeria watatu, wa Somali watatu, Ivory Coast mmoja, Mzimbabwe mmoja na Watanzania wawili.
Watanzania tumewakamata kwa kujihusisha na usafirishaji binadamu. Waliwachukua wasichana 6 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kuwapeleka mashariki ya mbali.
Mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam Masumule anasema operesheni hiyo ni endelevu na jeshi hilo limejipanga kikamilifu kuitekeleza.
Operesheni hii, baada ya kumalizika operesheni, tutaanza kazi ambayo naye itakuwa sio kawaida. Tunataka ndani ya mwezi wa kwanza huu jiji letu la Dar es Salaam liwe na wahamiaji haramu wachache sana ambao tutakuwa tujawafikia, wachache sana. Lakini nitoe wito, kuna watu wanaleta vurugu, wanataka kutuzuia kufanya kazi hiyo, waache mara moja.
Miongoni mwa waliokamatwa wamebainika kuishi nchini bila hati za kusafiria, huku wengine wakiishi bila vibali licha ya vibali vyao kuisha muda na kufanya shughuli zinazoweza kufanywa na wazawa. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.